Najua mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba Sport Club usajili ambao wanatamani kuona ambao umekuwa uko verify ama tayari wamekwisha kumalizana nao, basi ni usajili wa Cesar Manzoki, ambapo basi mimi nipo na update nini kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa nini star huyo bado hajajiunga na wekundu wa Msimbazi. Habari zote kamili na update zote za mchezaji huyo basi utazipata kupitia hapa hapa Dream Online TV na mimi Rehema Kavishe. Unaambiwa kwamba makubaliano kati ya Simba na striker wa Vipers Cesar Manzoki yalishafanyika na mchezaji tayari alichukua kishika uchumba takribani mwezi mmoja nyuma. Kilichosubiriwa ni ligi ya Uganda kutamatika. Mkataba wa mchezaji huyo na Vipers ulikuwa unatamatika Oktoba 21 mwaka huu, na kisheria kwa mujibu wa FIFA anaruhusiwa kuondoka kabla ya kuanza msimu mpya. Ndicho Simba na Manzoki walikuwa na uhakika nacho. Kilichotokea ni Vipers wao kusema bado mchezaji huyo ana mkataba nao, wakati mchezaji anasema mkataba wake umeisha kwa kuwa mwisho wa msimu unaruhusiwa kuondoka. Vipers wamewataka Simba walipe dola za Kimarekani 200,000 ili wawape mchezaji huyo, lakini Simba hawapo tayari kutoa kiasi hicho cha pesa kwa kuwa wana uhakika wa mkataba huo na Vipers. Bana, milioni 400 sio mchezo. Kwa mujibu wa chanzo changu, nilimuuliza nini kinafuatia. Sisi tumeamua kuchukua hatua za kisheria na tayari Manzoki amewashtaki Vipers FUFA, yani shirikisho la soka Uganda, na kama haki haitopatikana tutaenda FIFA ili tumpate mchezaji, kilisema chanzo hicho. Kuna taarifa za chini chini kuwa Manzoki anahitaji kusema ukweli kwenye media za Tanzania ambazo hazifahamu ukweli huo. Kuna namna inayofanyika ili mchezaji apate nafasi ya kusema ukweli huo, aidha hotelini walipofikia au uwanjani. Simba wanapambana sana kukamilisha dili hilo kwa wakati huu. Kwa hivyo basi tunajua kwamba Manzoki kama yuko na kikosi chake cha Vipers tayari wako nchini kwa ajili ya game ambayo itachezwa kesho dhidi ya Yanga pale kwa Mkapa, mchezo wa kirafiki siku ya wananchi. Kwa hivyo usishangae basi kushuhudia interview exclusive ya Manzoki na baadhi ya media kama tu sheria na taratibu zitafuata. Kwa updates zote basi endelea kuungana na mimi, niachie maoni yako kwa kile ambacho nimekusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Usikae mbali na sisi kabisa, kwa kuwa tutakuletea kila ambacho kinaendelea mpaka atakapotambulishwa mchezaji huyu hatari kabisa kutokea pale Uganda.